Siku ya leo nataka kuongea na kufundisha kuhusu building your faith in God. Ambia jirani yako kujenga imani yako katika Bwana. Praise the name of the Lord. Kujenga imani yako katika Bwana. Tumezungukiwa na sad news kila mahali. Bwana asifiwe. Hallelujah. We are surrounded by sad news. We are surrounded by evil report everywhere. Tumezungukiwa na jumbe mbaya. Ambia jirani yako, build your faith in God. Na siku ya leo nataka mnisikize kwa sababu nafundisha kutoka Romans chapter 4 verse number 16. Tuanzie pale, Muriithi Kiswahili. I want to teach you on faith and why it is important to build your faith, especially in times like now. Nikiandaa saa hii mtandao ili tuende live, nimeona kuna gari imechoma hapa Witeithie. Audi, a very good car. Mwenye hiyo gari amegonga mtu wa motorbike, watu wa motorbike wakakuja wakaichoma. Nikiwa hapo tu nikaona ingine nao ilikuwa inatoka Mombasa. Amegonga mtu wa motorbike, mtu wa motorbike ameshika kachoma. Ingine kesi ilikuwa hapa tu Thika Road, wamechoma gari. Sasa kuna moja imenifurahisha, hiyo ya kutoka Mombasa. Wamechoma gari alafu akarealize gari ilikuwa ya chama yao, walikuwa wamenunua na pesa yao. Na insurance ikasema haitalipa. Sema amen. Amen. Today I want to speak to you about building your faith in God. Despite what comes your way, your faith is intact. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Build your faith in God. In every season, there will always be reports of discouragements. But when you are built on a strong faith, on a foundation that cannot be shaken, you will stand the test of time. Say amen. There's a scripture that is coming in my spirit this hour. Praise the name of the Lord. Najua naisikia, wacha nitafute tusome. Praise the name of the Lord. There is a lot of discouragements. Can you see in the book of Santi, the book of Psalm? Let's get to the book of Psalm. Thank you, Jesus. Naliita jina lako. Sing with me. Wesa.
Salama.
Once more, naliita, nali.
Naliita jina lako, nami niwe salama.
Psalm 11 verse 3. Psalm 11 verse 3. Read for us.
Biblia inasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Endelea kusoma, soma tena.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? If the foundations be destroyed, listen to me. What are foundations? Foundations, these are things that we trust. For example, our businesses, our husbands, spouses, children, employment, finances. These are foundations. Health is a foundation. Am I speaking to somebody? Health, afya ni nguzo. When your health is touched and tampered with, what shall the righteous do? Praise the name of the Lord. Uliza jirani yako utafanya nini nguzo ikiguzwa? Misingi ikiguzwa utafanya nini? Ask them. Ukifutwa hiyo kazi utafanya nini? Muulize. Hiyo kazi ikiisha, biashara ikiisha utafanya nini? Praise the name of the Lord. Hebu nione mtu ashawahi futwa kazi, si kuacha kufutwa. Kama ushawahi futwa kazi, mkono juu. Asante, tuko na mmoja. Oh, now you can tell us the experience. I'm not asking you now, but I know you have an experience. What it means when your foundation for your livelihood was from that business or from that employment. Na sasa unapata kwamba imekatizwa. What happens? There is hopelessness. But today I want to build you something in your spirit. That even though, oh glory to God. Can you read for us Habakkuk 3:17? Ya kwamba hata kama misingi yote ya dunia itatingizwa, you still believe that God is our God. Am I speaking to somebody?
Yes.
God is your foundation.
Biblia inasema kwamba maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
Naam.
Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Bwana Mungu wa wokovu wangu.
Imagine that the writer says, hata kama hakuna chakula mashambani, hakuna mavuno, hakuna, there are no vines, there are no cattle, there is nothing. He says, I will still praise the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako, your foundation is not things, is God. Mwambie foundation yako si vitu, ni Mungu. There are people who don't come to church because they don't have an offering. They miss church. There are people who are distressed because simply they don't have money in the pocket. Si kwa sababu wamelala njaa, lakini hawana fedha, wanapatwa na wasiwasi. I want you to listen to me today. People become stressed of issues that are not their foundation. Praise the name of the Lord. Hallelujah. If today somebody gives you a sad report, it takes away that which you have received. Read for us Luke chapter 8 verse 16. Check there. The Bible says it talks about the master, the one who went, the sower. He went sowing the seeds. Then the Bible talks of a certain seed that was sown. Na hii mbegu wakati ilipandwa, Biblia inasema haikupata kumea, haikupata kukua kwa sababu ya kitu kinaitwa the pleasures of this life. Have you gotten that scripture? Luke chapter? Matthew? Yes. Written there. Read for us.
Umeipata? Soma. Aha, soma. Hapana, nataka. Okay. Read for easier. Luke 8:14. Luke 8:14. I know it is also taken in Matthew, but go to Luke 8:14. Soma.
Nasema, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali
Husongwa na shughuli na mali.
na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote.
Aha. Sikia. Their pleasures. Hebu niongee kidogo hapo because it is within the context. Kuna watu wanasongwa na shughuli za maisha na utajiri na raha. Na Biblia inasema hawaivishi chochote. They don't bear anything. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. So their foundation is not the word. Kuna watu ukiwaondolea vitu utajua Mungu hakuwa msingi wao. We have seasonal believers. They are happy when they have something in the pocket. Hebu tingiza jirani yako, muulize uko na kitu kwa mfuko. Tingiza, tingiza yeye. Muulize uko na kitu kwa mfuko. Uniambie ili nijue. Na wako na kitu kwa mfuko? That's why you are smiling. But when you don't have it, you look so dull. The foundation then is not God. It is what is in your pocket. Praise the name of the Lord. What is your foundation? Is it your job? Is it your career? Is it your education? Is it your spouse? Is it your skill? What is your foundation? Sema hallelujah. Na nafurahia komanda. Komanda aliitwa jeshi ilisema kwa Rema Feast, akasema komanda wanataka asalimiane. Komanda alitokea hapo akasema, mimi I am not learned, but I have Jesus. That's the foundation. Anything else built on the foundation of Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Build your faith in God. Hebu tuende Romans chapter 4 verse 16 now. Romans chapter 4 verse number 16. Read for us verse 16. Read for us.
Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi zote.
Amen. Kizungu inasema, therefore it is of faith that it may be by grace. So before we talk about grace, listen, we talk about faith. So you cannot operate in grace without faith. Hallelujah. Kwa hivyo inaanzia na imani ili iwe ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao maisha yao wanataka neema lakini hawataki imani. It cannot work. Praise the name of the Lord. It must be of faith that it may be said it is a grace. How does faith work? Number one, when you believe the word of God. Faith, the word of God. 10:17 of Romans. Read for us 10:17 of Romans. 10:17 Romans. Some kwa haraka, tukimbie kidogo.
Basi imani Chanzo chake ni kusikia,
Chanzo cha imani ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mama Idahosa, angalia mtoto. Praise the name of the Lord. Imani huja kwa kusikia. Praise the name of the Lord. Can you read from your version? Kila mtu najua ako na hiyo na Biblia. Romans 10:17, kila mtu soma.
So then faith cometh by hearing, and hearing.
And hearing. Wakati tunaongea kuhusu neno la Mungu, tunaongea kuhusu nguzo za maisha yetu, na nitakuonyesha. Let's discuss, let's look at this. Hebu tusome verse 17 ili tuendelee. Romans 4:17, that's our main text. Romans chapter 4 verse 17. Tusome.
Biblia inasema kwamba kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa.
nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
Ngojea kwanza hapo. As it is written, written in the scriptures. Written in the scriptures. Imeandikwa katika, kama vile ilivyoandikwa. The reference is the scriptures. Tunaelewana wapendwa? Msingi wetu siku ya leo, what I want to achieve by the end of this sermon, it is to change your foundation from things to the word of God. Hallelujah. There are people who follow men, not because they have gotten the real thing. They are following men because they have flashy vehicles, flashy clothes. They look admirable, they look learned. But their foundation is not the word of God. So the scripture says, as it is written, I have made you a father of nations. Imeandikwa, Romans 4:17, imeandikwa. Na imeandikwa wapi? Genesis 17 verse 5. Ukienda Genesis 17 verse 5, go Genesis 17:5. Hapo ndio Mungu anamwambia. Are you there? Can you read Genesis 17:5?
Yes. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Aha. Aha. Endelea.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Amen. So 17 of Romans 4 says, as it is written, I have made thee a father of many nations, before him whom he believed, even God who quickeneth the dead and caused those things which be not as though they were. Hebu soma Kiswahili hapo. Praise the name of the Lord. 4:17. Ya kwamba nimekufanya baba kwa imani, by faith.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako
Soma. Ayatajaye yale yasiyokuwako.
kana kwamba yamekuwako.
Amen. God calls those things that are not there as though they were. That is faith. Kuna kitu ambacho unahitaji na hauna pesa, lakini kuna currency inaitwa imani. Faith is a currency that buys everywhere. Praise the name of the Lord. Faith is a currency. Na Biblia inasema imani inaita vitu ambavyo havipo kama vipo. Cause those things that are not there as though they were there. That is faith. Come on, that is faith. Where do we learn faith? We learn faith from the scriptures, and that's why we are learning from the book of Romans 10:17, that the origin of faith is hearing. The Bible says now faith comes by hearing, and hearing, James, By the word of God. When you hear the word, then faith is birthed within you. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Wakati umesikia hata siku ya leo, wakati unasikia neno, imani inaanza kujengwa ndani yako. I pray that your spiritual eyes and ears today will be opened, that you receive faith in your heart. Praise the name of the Lord. Matthew 22:29. Matthew 22:29. Matthew 22:29. Read for us.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Naam. Munapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Listen to me, church. If you are weak in scriptures, you are weak in faith. Hello? Kama msingi wako wa maandiko uko chini, msingi wa imani yako uko chini, you cannot go beyond the word. Your faith cannot grow beyond the word of God. Sema amen. Sema amina. Ambie jirani yako, msingi wako wa imani umejengwa juu ya neno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nimekaa na wagonjwa, nimewaombea kwa neema ya Mungu, wengine wamepona, wengine wamekufa. Praise the name of the Lord. Na kuna mgonjwa akiambiwa uko na saratani, within a month saratani inammaliza, kwa sababu ile imani amesikia imeingia kwa spirit yake na moyo wake. Kuna mtu ameambiwa uko na ukimwi, ikaingia kwa spirit yake. Kuna mtu ameambiwa hana virusi, akapona immediately, kwa sababu imani imejengeka immediately ndani yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasikiza Bishop Peter Katimo wa Apostolic Faith. Alikuwa anasema washirika wanabeba wachungaji vibaya. Kwa sababu gani? Pastor anakuambia haujalaaniwa, na wewe ukienda kazini unasema unaonewa na unaendewa na wenye mnafanya kazi na wao. Na kuhani wako ashakwambia haujalaaniwa, na anatumia maandiko. So utaamini gani? Talk to me. Utaamini wale walio kazini ama utaamini kuhani? Sema kuhani. Kwa sababu anajenga imani yako katika maandiko. Niwaulize, does it mean there is no witchcraft? Inamaanisha hakuna witchcraft? Iko. Si ni kweli? Lakini umewekewa a covering by your priest, a covering of protection from witchcraft and every kind of a spirit of divination. Sema amen. Glory to God. So it is through the knowing of the scriptures. It is through the understanding of the word of God. Na msilale leo tafadhali. Ukiona mtu analala unamchuna kidogo. It is through the understanding of the scriptures that our faith is built in God. Sema amen. Sema amina. Uliza jirani yako unajua maandiko ngapi? Ask your neighbor. Na akupe jibu. Anajua ngapi? James, unajua ngapi? Mingi. Mwambie ungekuwa unajua moja na ufunuo wake, maisha yako ingekuwa tofauti. Mwambie hivyo.
There is a difference between quoting scriptures and understanding the scriptures and walking the scriptures and walking in the revelation of the scriptures. Sema amina. Sema amen. Wapendwa, wacha niwaambie siku ya leo, lazima imani yetu itoke kwa vitu na watu iende kwa Mungu. Glory to God. Imagine Mungu anaita zile vitu hazipo kama ziko. Hiyo ndio tunaita imani. Faith. We have said number one, your faith must be built on the scriptures, on the word of God. What does the word of God say concerning your life? Believe it and confess it and walk it. Ambia jirani yako, ishi kama maandiko. Somebody said and I agree with them. Anasema tunasema mbingu yetu imefungika, lakini tumefunga ulimwengu wetu. Ulimwengu wetu ni maandiko. When we close the Bible, we have closed our heavens. When we open the scriptures, we enjoy open heavens. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So number one, our foundation must be on the scriptures. Bible says, Colossians 3:16, let the word of Christ dwell in you richly. Neno la Kristo lijae kwenu kwa wingi. Si matusi. Biblia haijasema matusi. Haijasema manunguniko. Hello. Imani yetu ijengwe kwa maandiko, kwa Kristo, kwa ufahamu wa Kristo. Hello. Hello church. Hello. The scriptures. Immaculate. Mimi Mungu alininenea miaka 14 iliyopita, 14 years ago. And he gave me a scripture in Psalm 119, 130. It's recorded here. 14 years. That word is still fresh in my spirit. That the entrance of the word of God gives light. When the word of God gets in you, inakupatia mwangaza. I'm telling you, people are dying. People are perishing. But the question is, where is your faith? Where is their faith? Today, where is your faith? Watu wengi, kazi ikiisha, mnarudi nyumbani ushago, kwa sababu imani yenu ya kukaa Nairobi ilikuwa kwa hiyo kazi. I'm changing the narrative today in Jesus' name. Let your faith be in God. You did not come to Nairobi because your faith is in a job. Your faith is in God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna watu mkikosana na wazee wenu ama wake wenu, kuna watu wanarudi nyumbani kwa sababu maisha inakuwa ngumu because one of them was a parasite. Sorry kwa kutumia hilo neno. Lakini imani yako ikijengwa juu ya Kristo, when men leave, God does not leave. When men leave, God remains. Because I know men can change. People can change. Situations change. Seasons change. Times and seasons, they change. Day and night change. But our God does not change. Why? The faith he is anchored on can be depended on. Mungu anaweza tegemewa. Praise the name of the Lord. Nasema Bwana asifiwe. Imani yetu iko wapi hata siku ya leo, wapendwa? I'm talking to us.
Men and women of God. How much? Kuna watu mnafanya biashara na mnaamini maandiko, lakini mumebebwa pakubwa na kuamini biashara. Tumesomewa Habakkuk 3:17 na Muriithi ya kwamba mashamba inaweza toa hata itoe ile kiroho ya mimea ikitaka kuzaa, lakini inamwaga yote. Si umeelewa? Kama mahindi unaona itazaa lakini inakosa kuzaa. Kama maharagwe inataka kuzaa inakosa kuzaa. That's what we are saying. Biblia inasema, mwandishi anasema, hata ikiwa hivyo nitaweka furaha yangu katika Bwana. Uliza jirani yako, furaha yako iko wapi? Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu. Let's sing. Nijue pendo lake.
Lake na wokovu wake kamili.
Sema, nataka nimjue Yesu na nizidi. Tuimbe pamoja.
Fahamu
Nijue pendo lake na wokovu
wake kamili.
I'm sending you today, listen church, to a school of scriptures. Start studying the scriptures. Hello? Anzeni kusoma maandiko. Mteule, anza kukaa na maandiko. Listen to your pastor preach. Understand the scriptures. Walk, believe what they have taught you. Hallelujah. Number two. Number two. Number one, tumesema ni the word. Number two, we are calling it Christ the foundation. Christ the foundation. Christ. Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Let me ask you something. It might look a simple question. How many people know Jesus here? How many people know Jesus? Anakaaje, Dennis? Jesus anakaaje? Ni roho. Asante. Praxidis. Nimejaribu leo. Kristo anakaaje? We are not talking about Jesus, the one who was a child. Eh? Ile Sunday school wanaimba. We are talking about Christ as the anointed one of the Father. Christ, the anointed one. Hallelujah. Hallelujah. Tuache udini ya kwamba tumeokoka. Swali ni je, tumepatana na yeye huyo Kristo? Have we encountered him? The encounter with Christ, the foundation of our faith. Wewe unaona kuokoka kwako kama umekutana na Kristo na ukawaida wako. You cannot encounter Christ and continue being a common Christian. It is not possible. I say it's not possible. It's not possible. Hallelujah. Kuna wakati Paulo aliuliza watu fulani kwa Acts, the book of Acts, akauliza wakati mliokoka, mlijazwa Roho? Walisema hata hatujui unaongea kuhusu nini.
Hiyo kitu hatuijui. Listen to me. When you receive Christ, now let me differentiate something here. If you're writing, write this. Jesus was born, but Christ was not born. We are not talking that Jesus was born. We are talking of Christ the Son. We are not talking about Jesus the man. We are talking about the Christ, the Son of God. What is the difference? Jesus was born by Mary. Christ was given. This is the anointed one. You read the book of Hebrews. The Bible says, chapter number 1, that we have been given, who has been given a precious name. So Jesus was given a precious name, Christ. Hello. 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 Wewe unaona kama vile maisha yako umekutana na Kristo. Nisikizeni. Kristo, ukikutana na yeye, tutajua umekutana na Kristo. Chanzo chetu lazima kiwe juu ya Kristo. Our foundation of our faith must be Christ. Ambia jirani yako Christ. Ambia jirani yako Christ. Tusimameni. Si tumalize, hatumalizi haraka, simameni. Nimeona kuna watu wameanza kujiangalia kwa macho mbaya. Salimia jirani watatu hivi. Salimia jirani watatu wanne hapo. Mwambie kuna joto. Mwambie kuna joto. Mwambie kuna joto, lakini tutajenga imani yetu. Pandisha hiyo kiki kidogo. Si usalimie watu wengine wawili hapo. Salimia wengine wawili hapo. Mwambie hivi, nimekuhakikishia. Mwambie nimekuhakikishia nitajenga imani yangu na sitalala mpaka pasa amalize. Mwambie na ujue ni pepo, wakati mahubiri ikiisha siwezi lala. Do you know it's an attack? Tuketi, tuketi. Backbenchers, munipende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Now Kristo ndiye chanzo. Bwana asifiwe. Sikizeni, wakati tumeokoka tumpokee Kristo, sikiza, tunakuwa na mentorship. We are mentored. We are mentored to become Christ-like. Hello. So when you receive Jesus, that doesn't mean you have become a complete believer. You must go through discipleship, mentorship programs. Why do you happen? Why does it happen? Because Christ-like character must be imparted in you over time. Na ndiposa Paulo anasema in the book of Philippians 2:5, anaendelea kusema ya kwamba imagine, alinyenyekea Kristo. Yesu alinyenyekea, hakujiona kiwango chake kiko juu, alinyenyekea hadi kufa. Naye Paulo anasema nimjue huyo, praise the name of the Lord, na nguvu zilizomfufua, that I may know him and the power that resurrected him from death. Christ. Hebu niwaambie wapendwa, ile mchezo tuko nayo, kwa sababu watu wako na mchezo. We look like we know Christ, but we don't know him. Hatumjui. Hatumjui. Hallelujah. Nasema hallelujah. Hallelujah. Under that andika knowing Christ by revelation. Andika hivyo, knowing Christ by revelation.
We are point number 2. Nitaongeza tu moja tumalize. Knowing Christ by revelation, that is point under point number 2. How do you know Christ by revelation? One is through the anointing of his presence. The anointing of his presence. When the presence of God overshadows your life, like today we have had a very powerful moment of worship and praises. That presence is carrying an anointing. That anointing is the anointing of Christ. Nimepakwa mafuta mabichi. Tuimbe pamoja. Pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni
mshindi.
Once more, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni
mshindi.
Na kupakwa mafuta, sikiza, si mafuta ile natoa chupa na kuwekelea. But what we do when we talk about anointing, when we talk about anointing service, write this, never forget this. This is the spirit in the man of God, the Spirit of God, being carried by an object. Wakati tunapaka watu mafuta, ni ule upako ulio ndani ya mtu wa Mungu, upako wa Mungu unawekwa kwa hiyo mafuta ili iweze kukufikia. Did you hear what I said? Did you hear what I said? Kwa sababu gani? No, we are saying anointing. When we talk about an anointing service, we talk about imparting the spirit of a man of God. And that man of God, the spirit we are talking about, is the Spirit of God. Then we speak to the object. Object kama hii, mafuta kama haya, tunayanenea yanabeba sasa hiyo spirit. Kwa sababu sikiza, sikutusi, kwa sababu wewe ni mgumu wa kushika, lazima uguzishwe. Ndio tunakuguza na hiyo upako, kwa sababu tukisema haupokei. That's why we conduct an anointing service. Hallelujah. Paulo anasema 1 Corinthians, Murithi, you can get this scripture. Anasema the cup of the blessing which we bless, is it not the blood of Christ? Unasikia vile anasema the cup of the blessing which we bless. Who is blessing? We. Umeipata? The cup of the blessing which we bless, is it not the blood of the communion? Meaning, listen, sisi ndio tunabebesha upako because we are anointed. Listen, hata ukienda ununue mafuta ile kwa duka na haijabebeshwa uwezo na anointed vessel of God, it can't help you. Hello? Hello? Umepata? Umeipata hiyo scripture? Iko wapi? Nani ameipata? Hebu tusomee, soma. Hiyo inasema the cup of the blessing. Iko 1 Corinthians
Chapter number 11.
Yes, soma.
Okay, verse 27 inasema kwamba basi kila ulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili.
Ni hapo. Ni hiyo. Si hapo, lakini it is within that. Iko hapo. Hebu sema hiyo inasema the cup of the blessing. Kwa mahali hapo. Ya, nimeipata. 10:16. 1 Corinthians 10:16. Soma.
Inasema kwamba yes, kikombe kile cha baraka tukibarikicho,
Unasikia sisi ndio tunakibariki. Ehe.
je, si ushirika wa damu ya Kristu?
Ehe, endelea.
Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristu?
Kisha hapo. So we are the ones that bless the cup. Hello.
Hello.
So if you go buying an anointing oil in the shop na unatembea nayo kwa mfuko, does it have the anointing? Iko na upako? Haina. Wewe ndio utaibebesha. Lakini niliona juaji zingine zinatembea nayo to anointed men, anaambia mtu wa Mungu, nataka uombee hii, na anatoa sadaka ya hata 10,000, mafuta iombewe, kwa sababu anaelewa mafundisho haya anawafundisha. Halo. So ni nani anabebesha upako? Chombo ni sisi. So when we receive Christ, we receive the anointing, and then the anointing can flow on objects. Hello. That's why we say men of God are anointed, meaning they have received from Christ, they can also impart the same. Hallelujah. Hallelujah. Knowing Christ by revelation, through the presence, the anointing of the presence. Yani, na kufundisha namna ya kuingia kiwango cha imani kupitia kumjua Kristo kwa uwepo wake. Uwepo namna gani? Kukaa katika uwepo wa Mungu bila kuharakishwa. Na utajua namna gani? You encountering the presence. When the presence of Christ comes down, when you are worshiping, when the word of God is being ministered, unasikia hautaki ikatizwe, unataka tu kukaa wapi? Pale. That's what we're calling an encounter through a revelation. Under that, there is also an encounter of Christ through the revelation. Unafunguliwa maandiko through the revelation of the scriptures. Maandiko inapofunguliwa, unaanza kufunguka macho. Macho yako inaanza kufunguka. When you are building your faith in Christ, the scriptures are important. Number two, Christ must be the foundation. And number three, something we are calling selflessness. Selflessness. Being selfless. You are not selfish, but you are selfless. Hiyo ndio namaliza nayo. Wakati umempokea Kristo, you can give your body for sacrifice. You can sacrifice your body for prayer and fasting. There is nothing you can, actually, there is nothing you can remove from him. There is nothing you can withhold from him because you know he is the source of your life. Wewe ni chanzo cha uhai
Wangu
na kuabudu. Let's sing. Na kuabudu.
na kuabudu,
Wewe ni
chanzo cha uhai wangu, na kuinua,
na kuinua, na kuinua, If you want to build your faith, what am I saying? You can sacrifice the pleasures. Nani ashasikia njaa mzuri, ukagongwa na njaa na hauna kitu kwa mfuko? Wewe unainua mkono kweli? Sawa, inua mkono vizuri. Ushanyoroshwa? Wewe hujanyoroshwa? Hujai. Yaani unanyoroshwa na njaa inakukamata vizuri. Yet at that time, look at this. You can tell Jesus, I still look forward to seeing your glory. Praise the name of the Lord. All right. Nani ashanyoroshwa na njaa na ako na pesa kwa mfuko? Hata unaweza nunua nyama na unanyoroshwa na njaa. Okay, namaanisha uko fasting, njaa imekupata na uko na pesa. That's what I'm saying. Na mnafungaga nyinyi nyote? Lakini mkono chini. Yaani njaa inakunyorosha. You have money in the pocket. But because of the love of God, you have. Niloweshe, niloweshe, Roho.
Mtakatifu,
Let's continue.
niloweshe,
Niloweshe na kuomba Bwana,
Roho, niloweshe.
nilowe. Imagine at that time, the encounter between you and God. Listen, njaa si kitu. Are you getting what I'm saying? Njaa kwako si kitu. Unamwambia Mungu, I will sacrifice my body. Nitasikia njaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu I'm also learning to kill the flesh. Hello? Being selfless. That you can sacrifice your body for the sake of the kingdom. Mnanipata wapendwa? Niinulie mkono kama unanisikia. Kama umelala Bwana asifiwe. Kama umelala Bwana asifiwe. Hallelujah. That you can sacrifice the pleasures. Unaweza sacrifice kwenda swimu. Sema amen. Uende crusade na prayer. Hebu nione nani hii mwaka, kama hii mwaka umeenda prayer center mkono juu. Kama hii mwaka umeenda prayer center mkono juu. Tukuaibishe mchana. Weka mkono juu. Hata mimi yangu iko juu. Weka mkono juu. Si kujionyesha. Asanteni sana. Tuko mwezi wangapi? Wangapi? Halo? Halo? Tumebakisha miezi ngapi ya maombi? Disemba, usiondoe Disemba. Disemba si unajua ni sherehe. Celebration. Kwa hivyo tumebakisha miezi 2. Na haujaingia kwa prayer mountain ufunge. Mimi ni pastor wako, nitakuingilia. Utajua hujui. You cannot eat from December to December. January to December. No. You must start being selfless. Hallelujah. Ambia jirani yako, hebu ongelesha jirani yako, mwambie mwaka haujaisha, kabla mwaka haujaisha. Enda kwa prayer mountain, hata kama ni siku 2. Bwana asifiwe. Wacha nikukumbushe wakati penye ulikuwa unatafuta Mungu, unamwambia Mungu, Mungu ukinibariki, ukinipea kazi, nitakuwa naenda. Hata ulikuwa unamwambia nitakuwa nakupatia. Tukiwa high school tulikuwa tunasema siku ya nyama. Ile siku kuna nyama ndio unafunga. Na ni ukweli. Wewe Mungu amekubariki. You can afford a delicious meal. Listen, you can afford it. But now the power to say no to that delicious meal imepotea. Nguvu ya kusema hapana, sitakula leo. Angalia jirani yako, mwambie chakula itakupeleka mzuri. Praxidis, unaniangalia aje? Ambia jirani yako chakula haitakupeleka mzuri. Angalia watu wote walikula kwa Biblia na maisha yao. Siongei mambo ya Shakahola. Praise the name of the Lord. I'm speaking about overcoming the flesh. Hallelujah. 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 Acha ni kuchallenge. Saa hii Dennis, niseme nisiseme? Si ile wakati ulikuwa unaanguka huko kwa mijengo, kwa mjei ukijenga na mawe. Saa hii you can afford a Uber ya kwenda Prayer Mountain, ama you can do a car hire uende kwa Prayer Mountain na urudi. Siku ngapi? Ubebe mke wako mwende, ama umwache wewe uende kutafuta Mungu. Mliitwa nyote pamoja? Si kila mtu aliitwa peke yake? Mliitwa pamoja? You are one. Mbinguni mtaenda pamoja? Listen. Mambo ya ufalme yanatembea na ufunuo. Nini? Ufunuo. Revelation. James. Na vile ulikuwa unahangaisha watu high school. Irene, Kapkarich. Mnaweza afford one day mwende mtafute Mungu. Grace. Wewe na wewe kazi yako ni status. Sunday unatuwekea kuku bwana. Si ufunge bwana. Kila weekend bwana kuku wewe bwana kwa status. Tuliona, kila mtu aliona. Si ufunge siku moja useme hii Sunday sitaweka status. Ufunge status na ufunge kukula. Maki, I'm saying about fasting. You have a delicious meal. Kuna siku moja tulienda State House bana. Huyo mtu alinikwaza. Tumeenda State House. State House. Sasa huyo kiongozi wetu akasema hiyo siku tutaenda kama tumejifunga. Tumefunga. So tumeingia kule tu, ule ambaye alikuwa anatupokea ametuandalia. Sasa mkubwa wetu akasema tuko mbele za Mungu, tuwezi kuuza kitu. Una imagine tunasema wapi? Na mchele ya huko ina taste sijui hiyo inapikiango wapi. Na unasema hapana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alafu tukapewa onyo tusichukue bahasha ya brown huko. In fact, we left an offering. I'm saying this on online because it's what we did. We did. We left an offering there. Hiyo kanisa unasikia rais anajenga, tulishakuwa hapo several times. Praise the name of the Lord. And what I'm saying, church, it gets to a place where you disconnect yourself with the greed and become selfish, selfless, sorry. You live selfishness. Uingie kwa kitengo ambacho wewe unaweza jitoa.
Hebu nikuulize, tuongee wapendwa, kama wewe hujatoa hujajitoa, unaweza toa mali yako? Huwezi. And that's the problem we have. Tunasema watu watoe pesa yao ifanye kazi ya Mungu, lakini kama wenyewe hawajitoa watatoa aje? Haiwezekani. And this is the problem we have. Let's look at few things under that. Number one, under selflessness. Number one, ability to release. The ability to release. The ability to release. Sahi tukiambiwa hapa nje kuna pesa inapeanwa 1000 hapa nje. Tuongee wapendwa. Hapa nje kuna pesa ya free inapeanwa 1000. Na bado naendelea na mahubiri. Unaona kama unaweza baki hapa ama utaenda kupokea? Tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Wewe mteule, hapa nje kuna 1000 na hapa kuna mahubiri. Hapa nje ni free. Si ndio? Unaona aje? Mahubiri ama pesa? Monica anasema nichukue niingie. Nichukue niingie. Nisikizeni wapendwa, listen to me. Ability to release is ability to sacrifice even some free gifts. Some free gifts unasema hapana, kama ni hiyo sitaki. Sitaki. Ability to release. Tusomee John 12:24. Almost winding up. Ability to release, the ability to release. This is what we are calling giving. You can give someone and forget. You can help somebody and forget. You can forgive someone and forget. Somee John 12:24.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Tunaongea kuhusu mbegu ya ngano, lazima izikwe ili iweze kumea. Isipozikwa haitamea. Nasikianga wakisema you cannot eat the cake and have it. Si ni kweli? Kumaanisha there are times you sacrifice. Niwaambie wapendwa, if you don't sacrifice today, tomorrow you will be sacrificed. Kama leo hautajitoa kutafuta Mungu kwa mikesha, kwa ibada, kwa kufunga, wacha nikwambie, it is not well with you. Selfless people. Nimemaliza kuhubiri, now listen. Now I need to give you the second point. Nimesema ability to release. Sawa sawa. Andika the other one under that, ability to receive. Ability to receive. When you release, is a sign of selflessness. You are not selfish. Wallace. This gentleman is training our boys to play the keyboard. Si ndio? Wewe unajua mambo gani? Ha? Unajua mambo ngapi na utrain mtu? CBC imefungua wazi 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 everywhere. Let our children be musicians. Perfect.
Am I saying something? What you have, share it with people. Share wealth, share wisdom, share skill, share it with people. Don't be selfish. Hallelujah. Hallelujah. Siku moja Idahosa aliniuliza, and it challenged me. Akaniuliza, baba, niko na miaka ngapi? Nikamwambia niko na 10. Akaniuliza, mtu akiendesha gari anafaa kuwa na miaka ngapi? Nikamwambia 18. Akaanza kuhesabu. Kwa hivyo nitagoja 1, akahesabu miaka 8. Nikamuuliza, kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia kwa sababu nataka kujua kuendesha gari. Nikakaa hivyo, nikakaa hivyo, nikamwanzishia lessons. Hata mama yake sijui kama anajua, lakini Idahosa anajua kuendesha gari. Anaweza toka nayo aende na your training. Sisemi aende nayo, sheria yetu haijakubali hivyo. But I'm talking about imparting even some delicate, delicate skills. Impart them. Bora kukuwe na ile, kuna mwangalizi, kuna stewardship mzuri. Don't try that yourself. But there are things that are not harmful but can be helpful. Naongea na mtu. Vitu helpful. Do it. Mtu anakuuliza, hebu nionyeshe mahali unapata vitu za biashara. Unamlenga tu kwa sababu unajua ukimuonyesha ametokelezea. Let us be selfless. Bwana asifiwe. Tujipeane, alafu tupeane ile knowledge Mungu ametupea. Somebody by the name, and may he rest in peace, Munroe said, die empty. Empty yourself by imparting yourself in others. Die empty. Impart yourself in others. Ujichukue, ujiweke kwa watu wengine. That's how you build your faith. Hebu nikuulize, wale usisikie vibaya, lakini imagine Dennis, one Sunday, then Wallace apate you are doing better than him. Utasikia aje na huko ndani? Na ni wewe umemfundisha, utasikia aje? There are people who are angry when they impart people and they become better than them. Wanasikia vibaya. Me have seen pastors wamepitia kwa mikono yangu and they are doing very well. Praise the name of the Lord. There are people you have imparted, you have coached, they are doing better than you. What is the feeling? Ama kuna mtu hata mlisoma naye amejenga nyumba mzuri, anatembelea gari mzuri, anavalia vizuri kuliko wewe, na ni wewe ulikuwa unamuonyesha mahesabu. Yeye hakuwa anashika kitu, na wewe ulikuwa unapata zote, na sasa uko wapi? Na yeye alafu mkipatana na yeye unasikia kiwaru. Tell your neighbor, be selfless. Nimalize kwa kusema hivi wapendwa, when you build your faith in God, in bad seasons, in whichever season, God will always be faithful. Ongeza volume kidogo. Unaweza nipe strings. Strings. Praise the name of the Lord. At any time, even when things are moving hayward, but you have put your foundation as Christ. You are led by the scriptures and you are able to let go. Hallelujah.
Na swali huwa nauliza, kukiwa nafasi moja na mko watu wawili marafiki kama nyinyi wawili, kuna nafasi imetokea ya kazi na nyote mmequalify na nyote ni marafiki, lakini tunataka mmoja wenu. Ni nani atasema wewe enda, mimi nibaki? Eh? Ama mwingine atasema I have prayed and fasted, I've sacrificed, I have been seeking God for long. Wangapi? Nani atasema wewe chukua? Ati tuwataangalia miaka. Hapana, ni wewe ndani. It's not about years, it's about selflessness. Tasema ndugu yangu, chukua. Haleluya, haleluya. Tasema ndugu yangu, nimekubali. How many people can accept such a challenge like that one? Let's talk preference. Hallelujah. Hey. God has blessed you, but he still cling so dear to the blessings than God. Mungu amekupatia kazi. Wewe sikiza, sikiza. Lakini kazi sasa imechukua mpaka Sunday. Your work. Mungu amekupatia watoto. Na siongei na wamama wale wako na watoto hapa, nasema wale hawajakuja. Lakini unawezekana mtoto kwa nyumba useme huyu mtoto ako na joto, siwezi enda kanisani. God has blessed you with enough to eat. Unakula mpaka tumbo inaguruma usiku mzima. Alafu Sunday unasema man of God, sikuwa nasikia tumbo vizuri. Na uliovereat. Sema amen. Sema amen. Na nikukulanisha umekulanisha. Baraka zinakuja but you can't let go. Murithi, ile maandiko inasema ya kwamba mali ya mtu, moyo wa mtu uko mahali mali yake iko. Hebu tafuta. Moyo wa mtu uko mahali. Ukitaka kujua mahali moyo wa mtu uko, angalia mali yake mahali iko. Lakini nakwambia, unaona hiyo mali yote you are gathering, before uzikwe, ndugu zako watagawana na dada zako. Unaona Dennis? Wewe unacheza. Kuna mtu siku moja alisema si ndugu fulani akufe ndio bibi yake. I'm telling you the truth. Nikiwa kwa madhabahu. Somebody desiring a husband to die so that that person can marry the wife. And you are clinging so much on those things. Ambia jirani yako, it's time to let go. It's time to release. And cling on God. Ujishikilie Mungu. Ukue kama Ayubu. Anasema namna gani? Nilikuja bila kitu duniani na nitarudi bila kitu. Ayubu ni 5. Anasema ya kwamba Mungu umenitia vidonda na pia ukaviponya. God can bruise and God can heal. God can do something to bring him glory. Listen to me, church. We need to come to a position where we can allow God and let him to be God, despite the situation. Glory to God. Mali yote ni ya dunia, ndio ni mzuri tukifurahia, lakini isikuwe Mungu wetu. Let us cling on God more than we can cling on things. Watoto wetu ni baraka, lakini wasituondoe kwa Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Biashara ni baraka, lakini isituondoe kwa Mungu. Glory to God. Manyumba yetu, the electronics, the gadgets we have, they are nice. They should not steal our time to lift our God. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Let us learn to tell God we can release it. Whether it is much, whether it is small, we can release it unto him. Tunaweza mwachia. Ndio ametubariki, lakini tunaweza mwachia vyote. Praise the name of the Lord. I don't know whether there are times you have gotten and realized there is a time I was nothing. There is a time I didn't have anything. But now God has blessed me. Saa hii uko na tuviatu tuwili unaweza badilisha. Uko na pasi, hata si shati, pasi. An iron box. Yaani unaweza piga Ha. Wacha niwaambie, tulikuwa tunapiga makoti na maji inakaa kama imetoka kwa mdomo wa ng'ombe, lakini siku hizi tunapeleka makoti kwa dobi. Dobi. Can you see where God has taken us from? The more we rise, the more we should humble. The more God lifts us, the more we should get closer to the ground. Don't forget, it is of his mercies that we are not consumed. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie, kulala njaa, kujifunga, ukitafuta uso wa Mungu, you cannot die, Cynthia. God is a rewarder of them that diligently seek him. And the Bible says they will find him that seek him. Glory to God. I said glory to God.
Nipe volume kidogo ya keyboard.
Praise the name of the Lord. Na mnisikize wapendwa, siku ya leo imani yetu lazima ikuwe ni Mungu. Mtu anaitwa Ayubu anamwambia mke wake, sitalaani Mungu wangu. Imani yangu haiko kwa watoto waliokufa, haiko kwa vitu ng'ombe, haiko kwa utajiri, ninaiweka kwako Mungu, imani yangu. Where is your faith, brethren? Praise the name of the Lord. Where is your faith? Where is your faith? I desire somebody today to build their faith in God, in bad seasons, in good seasons. Hallelujah. Nasema hallelujah. Kwa sababu nyakati ni nyingi na mambo ni mengi. Let's build our faith in God. Let's build our faith in scriptures. Let's build our faith in Christ. Let us be selfish people. We can sacrifice for the kingdom. We can sacrifice for one another.